Kwa mkoa wa Geita mpaka sasa tuna jumla ya wajasiriamali 1,142 waliosajiliwa, lakini kati ya hawa waliolipia ni wafanyabiashara 231, ambapo thamani ya malipo yao ni kiasi cha shilingi milioni 4,620,000. Katika mkoa wetu wa Geita tunaendelea kuhakikisha wafanyabiashara wananufaika.
Nitoe wito kwanza kwa wenzetu wa NMB kwamba pale wenzetu wafanyabiashara wadogo wanapokuwa wameomba mkopo na wamejiandikisha na wamekamilisha taratibu zote na mkopo unakuwa hujaingia kwao, wafuatilie kujua ni changamoto gani iliyosababisha ule mkopo haujakamilika, kwa sababu ukiangalia idadi ya waliosajiliwa na idadi waliopata mkopo ni idadi chache. Lakini pia nitoe wito kwa wajasiriamali kujitokeza, kuendelea kujitokeza kwa wingi, kwa sababu serikali imetoa fursa na tumeambiwa katika wasilisho la kutoka benki NMB kuna milioni 70 katika kila halmashauri ambazo zimeelekezwa katika hawa vijana wetu wajasiriamali, dada zetu, mama zetu, wajasiriamali wadogo. Kwa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefungua fursa na imetoa fursa kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, kwa wadau wetu wajasiriamali wadogo wa machinga, bodaboda, ili wajikwamue kiuchumi kupitia hii mikopo yenye riba nafuu sana.
Udanganyifu wa maeneo ya biashara upo mkubwa sana. Udanganyifu wa maeneo ya biashara, kwa sababu umesikia kuna mkopo, unadanganya, unaenda kupiga picha au unaenda kutuonyesha sisi eneo sio la kwako. Hiyo kweli si kweli jamani? Ipo hapa, sijaishuhudia kwa sababu nimekiri, sijafanya nini, sijatembelea, lakini nitatembelea. Lakini nataka niwaonye, mimi nitakutembelea leo na umesaidiwa na afisa biashara na wenye vituo kwa soko au sehemu husika, lakini mimi nitakuja mwenyewe kivyangu kujiridhisha. Sasa nikija kivyangu kujiridhisha, ndio hapo unapoambiwa unamkuta Asha asubuhi, mkuta Mwajuma, ukija kesho Asha anakuambia usema nani hapa? Hapa kwangu, kizima na maiki cha kwangu. Kwa jamani, kama kuna hiyo hali katika wa 19 tutakaotembelea ambao wamekidhi vigezo vingine na wengine bado vitu vidogo vidogo, nadhani pia nitakabidhi listi kwa mwenyekiti wenu kwamba kujua ni vitu gani ambavyo bado havijakamilika. Tunaomba kusiwe na ishu ya udanganyifu.